Naam, tunayo furaha kukaribisha tena katika Jamii Leo tunapokuletea muhtasari wa habari, hoja pamoja na maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Langu jina ni Ramadhan Goda.
Nami ni Khadija Mzee. Kwa siku ya leo tuko tayari kabisa kuanza na habari ya kwanza, ambapo tunaanzia huko nchini Kenya, tukiambiwa kwamba Rais Uhuru Kenyata akanusha kuwepo kwa msuguano kati ya Tanzania na Kenya.
Ikiwa ndio habari ambayo tunafungua nayo Jamii Leo kwa siku hii ya leo, undani wake ukisema Rais Uhuru Kenyata wa Kenya Jumamosi alikanusha ripoti za vyombo vya habari kwamba kuna mvutano baina ya Kenya na Tanzania. Rais Kenyatta yeye akizungumza mjini Mombasa wakati wa ufunguzi wa gati la makontena katika bandari ya Mombasa, Kenyatta alipuuza maneno kwamba kuna mvutano wowote, badala yake akasema kuwa nchi hizo zinasaidiana.
Naam, wakati Kenyatta akitoa ufafanuzi huo, basi na habari hii tumeweza kukusanya takwimu zetu ambapo maoni zaidi ya 6,700 tumeweza kuyakusanya. Mtazamo wa jumla kuonyesha 80% ya wachangiaji wamempongeza Rais Kenyatta kukanusha taarifa hizi za kichochezi. 20% wamedai lisemwalo lipo, hivyo kama kuna kasoro zishughulikiwe.
Ni bora kuchukua tahadhari.
Na tahadhari kabla ya hatari.
Baadhi ya maoni, anafungua maoni ni T anasema kwamba Wakenya na wa TZ wanabifu baridi kutokana na kuoneana wivu. Truth be told, tazama kugombea Mount Kilimanjaro, mvutano wa bomba la gesi kutoka Uganda na kadhalika.
Naam, wakati anayataja hayo, huyu mwingine anaitwa Bukyanagangi akisema kwamba Kenyatta hana tatizo, wenye matatizo ni wapambe wake na baadhi ya raia wanaopenda kukuza mambo, kwani Dr. Magufuli kuwakilishwa na wasaidizi wake kwenye mikutano kuna tatizo gani?
Yeye ndivyo anavyouliza na swali lake ama hoja yake hiyo inatupa wasaa kwenda katika habari yetu ya pili. Na habari yenyewe tukiangalia ikisema serikali yaipa miezi mitatu mifuko ya hifadhi ya jamii kutekeleza ujenzi wa viwanda.
Tunaambiwa kwamba serikali imewapa mpaka Disemba mwaka huu mifuko ya hifadhi ya jamii kutekeleza mpango wa viwanda kwa vitendo badala ya maneno matupu. Waziri wa viwanda Charles Mwijage amesema hakuna aliyekurupuka kuwapa jukumu hilo.
Naam, tukaangalie sasa takwimu zetu kama tulivyoweza kuzikusanya, na takwimu zenyewe zikionyesha kwamba maoni zaidi ya 11,850 tuliweza kukusanya, huku 90% ya wachangiaji wakiwa wanakosoa hatua ya serikali kuhimiza mifuko ya hifadhi ya jamii kujenga viwanda, na wameitaka ilipe madeni ya mafao ya wastaafu kwanza. 10% wameunga mkono.
Tukiangalia takwimu zetu hizo zinatupa nafasi ama fursa ya kwenda kuangalia mtazamo wako wewe mdau wetu. Nikianza naye huyu Samurai akisema okay, mnajenga viwanda kwa fedha ambazo zimewekwa kwenye hiyo mifuko na wafanyakazi. Mkijenga hivyo viwanda, wadau ambao ni wachangiaji wananufaikaje hapo? Kifupi, tuache siasa kuongea kwa kufurahishana. Tupange mikakati kwanza ya kumsaidia mchangiaji na hapo ndio tupange matumizi ya fedha yake.
Ksan yeye ni wa pili kutoa maoni akisema kwamba walipe mafao ya wastaafu kwanza, mifuko sio wizara ya viwanda. Pia serikali ilipe madeni inayodaiwa na mifuko.
Naam, tugeukie kwenye hoja sehemu yetu pia mahususi kabisa kwako wewe mdau kuweka hoja zako. Tukiangalia hoja ya leo ni kuhusiana na soka, akisema Taifa Stars kuzawadiwa dola 10,000 licha ya kufungwa Nigeria inatoa somo gani?
Hoja yake akiitoa namna hiyo, anaendelea kwa kusema kwamba Septemba 3, 2016 ni siku ambayo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilicheza mchezo wake wa mwisho wa kuwania kucheza michuano ya mataifa ya Afrika 2017 na timu ya taifa ya Nigeria katika uwanja wa Uyo uliopo katika jimbo la Akwa Ibom State. Katika mchezo huo Taifa Stars walifungwa goli 1-0.
Naam, tunaambiwa kwamba licha ya kufungwa Taifa Stars walionyesha uwezo mkubwa kimchezo kiasi cha gavana wa jimbo hilo kuwapa zawadi ya dola 10,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 21. Fedha hizo walipewa katika hafla ya chakula cha pamoja baada ya mchezo huo.
Sasa anakwenda kuuliza kama thamani ya vijana wetu inaonekana huko ughaibuni, sisi kama taifa tunaitunzaje? Au ndio nabii hakubaliki kwao?
Naam, katoa maswali yake hapo ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 500, mtazamo wa jumla ukionyesha 75% wameona ni jambo zuri la kujifunza kuwapa motisha wanamichezo. 25% wanaona hakuna haja kwa kuwa mchezo wa soka nchini unakatisha tamaa.
Na hiyo sasa inatupa fursa ya kwenda kuangalia nini ameandika mdau katika hoja hii. Tukianza naye Real G anasema ni freshi sana, ila nionavyo kupewa dola 10,000 kama ni dharau hivi. Hata hivyo ni heri kuliko kukosa kabisa.
Huyu mwingine anaitwa Fekero akisema wabongo tutaishia kusifia mitandaoni, lakini hata mtu wa kuwapa japo ofa ya kuwapeleka picnic hakuna na hatotokea kamwe. Upenzi na ushabiki wetu kwenye mpira sijauelewa bado.
Akiwa bado hajauelewa upenzi wetu katika soka, tunafikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee. Tafadhali endelea kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Twitter, YouTube pamoja na Facebook, kote kwa kuandika @JamiiForums. Tukutakie wasaa mwema.